Ladies and gentlemen, as I speak right now, Timothy Wanyonyi, a member of parliament from Westlands, is crying for Raila Amolo Odinga. Wakati Timothy Wanyonyi alikuwa anataka kukua ugavana wa Nairobi, that is 2022, Raila amemute yeye na akaambia yeye, postpone your ambition, huwezi ukakuwa governor by that time. Ikifika 2027, I will endorse you myself. Dalili ya 2027 isaanza kuonekana already. But it is a clear indication that Raila asakula pesa ya Johnson Sakaja of Nairobi. So he doesn't want anything to deal with Timothy Wanyonyi. But Timothy Wanyonyi is telling him that with Raila or without, he is also a man. The moment Timothy Wanyonyi atasimama kivyake Nairobi, it is obvious that Raila asahau kura za Waluhya and some Luos, because they used to intermediate themselves. So there are some people who have interest in Timothy Wanyonyi. So the moment Timothy Wanyonyi analilia Raila, ameshachukua pesa kwa Sakaja, imejaa kwa mfuko. Timothy Wanyonyi hana pesa ya kupea Raila kwa sababu yeye ni mwanachama, amevotia Raila mara kadhaa compared to Johnson Sakaja. Hajawahi votia Raila, hajawahi support Raila, alikuwa akitusi Raila ni mganga. Huyu ndio Raila ameendorse at the last minute. So that move, the moment Luos and Luhyas are divided in Nairobi, ladies and gentlemen, it will give the other opponent easy time to clinch Nairobi. That thing happened in 2022, whereby Raila refused to endorse Timothy Wanyonyi. That cuts Luos and Luhyas katikati. Ikafanya Johnson Sakaja achaguliwa kuwe gavana wa Nairobi. The same history will repeat itself in 2027. The moment Luos and Luhya will divide themselves in Nairobi, that will give a candidate from the other side to clinch gubernatorial seat in Nairobi. That is how I'm seeing it. Another thing that will happen in 2027, if Raila is not accurate in Nairobi politics, then he will not have people in 2027. Na wataanza kulia kwamba kura zao ziliibiwa tena 2027, because the other time you saw Morara Kebaso akipigwa Bomas of Kenya, while some MPs from ODM, e.g. TJ Kajwang, walikuwa wana support piga piga piga, na ule wa Dagoretti walikuwa wana piga kelele piga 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 piga. That tells you that they have unafiki kwa roho yao. Wamejipenda sana, hawapendi mtu mwingine afanye nini apate. Na ukiangalia siasa ya Raila kutoka kitambo mpaka saa hizi, hajawahi train mtu yoyote ili in case of anything. Raila does not have any next of kin in politics. Ni ule mtu anataka yeye akishashiba, wewe sauri yako, na mwenye amefanya ashibe, akishashiba anaufukuza ama awaambii vile hiyo chakula inatengenezwa. Hiyo ndio siasa ya Raila Amolo Odinga, kama hamujui. As I speak right now, he doesn't want any leader from Nyanza to start playing his aura politics minus yeye. Ukipinga yeye anakurudisha nyuma, as compared to other regions where political parties are so many. Raila amejipenda peke yake. So Nairobi haitakuwa hivyo.
Imemtokea kabisa kabisa kabisa, haitakuwa pande yao. So Timothy Wanyonyi kama anaweza enda kwa mirengo ingine atakuwa sawa, lakini kama atabaki akuwe mjumbe wa ODM atazeekea hapo MP. It is not a must that ukuwe MP mara 4 ama mara 5. Tim Wanyonyi hii ni safari yake ya 3 kukuwa MP. He also want to grow in politics. In politics huwezi kuwa area moja. Raila himself amewahi kuwa mjumbe, amewahi kuwa minister, amewahi kuwa prime minister, ameng'ang'ana kukuwa president ikamshinda. Lakini yeye anataka kama wewe ni MCA ubaki MCA, kama wewe ni mjumbe ubaki hapo kuwa mjumbe. Ukitaka kama wewe ni mjumbe na unataka kuwa governor, anakutusi. Wale bado wako na damu ya Raila, na waomba kwa unyenyekevu watoke hapo. Raila is in another generation. This is Raila alikuwa kwa generation ya 1980s. This is another millennium. Raila should not be there. So kama wewe bado una support Raila, it's like unaenda kwa giza. And we have some energetic leaders who are supposed to lead the country. So in my own view, or I summarized by so saying that vile najua Raila hata waipea Tim Wanyonyi ticket, hii ticket ya ODM asauza kwa Sakaja vile alihusia Polycarp Igathe 2022. Amesauza hiyo na imeenda. So yoyote anataka kusimama governor na bado ako ndani ya ODM, it is either atoke aende atafute ile kitu anataka. The same move William Samoei Ruto amewahi toka kwa hiyo ODM na akatoka na akatafuta chenye anataka hapa Kenya na ameipata. Amason Jeffah Kingi amewahi kuwa kwa ODM siku moja, hata amewahi kuwa governor akiwa na ticket ya ODM. Aliona kwamba ODM leaders ile kiti wanaweza kuwa nayo kubwa sana ni kukuwa governor. Ukisha kuwa governor, wewe yako imeishia hivyo. Alijitoka na alitoka kabisa kwa ODM akaenda akajiunga na coalition nyingine. Sasa hii yeye ni speaker. So Timothy Wanyonyi, kama unataka kuendelea kisiasa, sio lazima ukaukie mahali umeoga. Toka hapo enda kwa mrengo ingine, unok mlango, utafunguliwa na utapata chenye unataka. But in ODM there you will never grow. Hauta grow hata quarter. Ladies and gentlemen, kwa ODM hakuna kugrow. Ni mwenye ODM ndio anataka kuwa rais. Akishashindwa kwa rais, anaunga mtu mwingine mkono juu ameshindwa na hawezi simama tena. Hakuna mtu yote ya ODM mwenye anaweza shikilia hiyo kiti. I'm also urging them to at least launch many parties as possible so that they can challenge that ODM in the ground. Thank you very much for supporting me, for watching my videos, for subscribe, for liking, and for sharing my videos. Ladies and gentlemen, let us meet in the next episode.